Noel Mbonde na ni mkurugenzi wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi Tanzania. Korea ni marafiki wa Tanzania na wameshiriki katika kuleta maendeleo hasa katika taasisi zetu za kutoa elimu. Kama unavyofahamu wamesaidia kujenga VETA Kipawa, lakini pia kuna miradi mingi kama Mtwara huko na sehemu nyingine. Lakini this time wanataka kusaidia kutujengea chuo kikubwa cha ufundi kitakachokuwa kinaitwa Morogoro Polytechnic College, chuo ambacho kinataka kiwe na cha hadhi ya hali ya juu na kiwe tofauti na vyuo vingine vya ufundi tulivyonavyo. Sasa ili wasifanye makosa, lakini pia wasirudie vitu vile ambavyo vimefanyika sehemu nyingine, wameamua kufanya special mission ya kupita sehemu mbalimbali ambao kuna taasisi zinazofanana na chuo wanachotaka kukijenga. Na walianza kupitia Dar es Salaam Institute of Technology kwa maana DIT, lakini pia wamekwenda Kipawa na leo hii wameamua kuja VETA Dodoma ili kwanza wapate maoni kutoka kwenye uongozi wa wizara kwamba wanataka nini, wizara inataka nini kutoka kwao, na pia walipenda kutembelea VETA Dodoma ili waangalie chuo kilivyo na nini kipo na nini VETA wanafikiria wanahitaji kiwepo kwenye chuo watakachokijenga. Baada ya hapa watapita pia vyuo vingine kama Arusha Technical College, lakini pia watatembelea VETA Arusha, kile chuo chenu cha utalii, na pia VETA Morogoro, amini VETA Kilimanjaro. Baada hapo tutakuwa na kikao cha kupitia sasa walichokiona kwenye safari. Tutakutana Morogoro pale, tutajadiliana tena wizara pamoja na wao nini wamekiona na nini kifanyike. Lengo ni kutaka kutujengea chuo ambacho kitakuwa very unique, chuo ambacho kitakuwa ni center of excellence kwa taaluma tutakazozichagua. Kwa hiyo kuna kazi pia ya kujaribu kuangalia ni kozi zipi tunataka program zipi ziweze kuwepo kwenye kile chuo na ziwe ni program ambazo tunafikiria zitaweza kufanya uchumi wa nchi hii uweze kukua kwa haraka. Ya, mchango wa hiki chuo ni kwamba kwanza kinafuata sera mpya ya elimu na kitaweka zile kozi ambazo ni za kipaumbele.